Mtazamaji wa Mawengi TV, kama haujasubscribe basi ni vyema kwa subscribe uweze kuwa mwanafamilia wa karibu zaidi wa Mawengi TV ili uwe wa kwanza kupata taarifa za kimichezo, lakini pia na burudani ambazo zinaendelea. Sasa sisi Mawengi TV kazi yetu ni moja tu ya kuweza kukutanisha na wadau wakubwa wa soka, na hatuna namna ya kufanya zaidi ya kuzungumza michezo. Nipo hapa na shabiki lialia wa Simba, lakini pia mwanachama wa Simba, bila kusahau Taifa Stars, Mr. Kinyago.
Naam.
Naona umetilia huu si ni uzi, si ni bendera,
Yani sijui nikwambiaje. Huu ni mtoko, huu tunaita mtoko wa Taifa Stars.
mtoko wa taifa.
Mtoko wa taifa.
Jana hiyo wakati Stars inacheza inashinda dhidi ya Zambia, ulikuwa umevaa?
Nilikuwa nimevaa hii jana na sijaanza kuvaa jana. Nianza kuvaa juzi ambapo nilikuwa nimepata fursa ya kwenda pale TBC Bongo TV, Bongo TV, Bongo FM.
Eh bwana. Walikualika kama tuna
Walinialika pale kama nyinyi mnavyonialika niende pale wakapata namna moja au nyingine dua zangu njema kwenye timu yangu ya Taifa Stars.
Eh bwana, ushakuwa mtu mkubwa.
Mi bwana, kwa kweli kwenye jambo langu yani siendai kinyonge kama hivi, sina jambo dogo.
Kama
Nikaenda kwenye Taifa Stars, nikaenda pale TBC, nikaenda kuzungumza na Watanzania safi kabisa, na kuzungumza yani hotuba safi na kuzungumza na wachezaji ambao wanaenda kuiwakilisha Tanzania.
ukatoa hotuba.
Kwa hiyo nikatoa hotuba nzuri pale safi kabisa, na jana matunda nimeyaona safi kabisa pale Mwanawasa pale Zambia.
Levi Mwanawasa.
Wachezaji wamecheza vizuri kabisa kwa kweli, wanastahili pongezi kubwa.
Bwana, hebu niambie, wakati unaenda pale katika kituo ulichokitaja kwa ajili ya hamasa, ukatoa hamasa, unawaambia mashabiki wa nanili, baadaye inatokea kutokea sasa nashinda, ulikuwa unajisikiaje? Umetoa hamasa afu unakuja kuna matokeo ambayo yalikuwa ni mazuri kwa upande wa Stars,
Mimi bwana, mimi kama Mtanzania ambaye najivunia Utanzania wangu, sijifichi kwenye jambo langu. Kama nilivyokuwa Simba, sijifichi kwenye jambo la Simba. Kwa hiyo kwenye Utanzania kwanza natanguliza nchi yangu mbele, mambo mengine baadaye. Kwa kweli timu yetu ya taifa takriban misimu hapa katikati imepitia wakati mgumu sana. Timu yetu ya taifa inachezaka vibaya sana, lakini sisi kama sisi ndo Watanzania lazima tuisupport hivyo hivyo, itoke kwenye uchezaji mbaya ije kwenye uchezaji mzuri.
unakufa nayo
Na kufanayo. Nakumbuka kipindi kile tunacheza na Uganda, timu ya taifa hapo Benjamin Mkapa, tulicheza Tanzania na Uganda, tuliwafunga goli 3. Na hiyo siku ndo ambayo nilishona hii jezi kwa mara ya kwanza na nikaanza kuivaa hiyo, na nilizungumza kabisa kwenye vyombo vya habari kwamba lazima Tanzania leo tutaondoka na ushindi mnene na mzito walau wa goli 3 au na point 3 muhimu, na kweli tukabahatika kuzipata hizo. Toka siku hiyo hii sare yangu hii, huu mtoko ukafana moja kwa moja ukawa mtoko wa taifa, nikaupa huo jina, hilo jina hadi sasa hizi naendelea kuishi nao safi kabisa. Juzi nimeomba dua njema kabisa kwenye timu yangu ya taifa, jana matunda nimeyaona. Nikasema kabisa michuano hii kwetu ni muhimu sana. Wachezaji mnatakiwa mtuonyeshe uwezo wenu wa Tanzania. Watanzania tunahitaji mpira mzuri, hatutaki bla bla. Mkacheze mkajiamini. Wazambia Afrika Mashariki hawa sisi wengi tunajuana kwenye michezo yetu, tunajuana juana. Kwa hiyo kama mtajitoa, mtamsikiza kocha anachotoa, kwa kweli mtatoka mwezi kutoka patupu, mkipambana vilivyo, point 3 muhimu tutachukua, lazima tuchukue ushindi wowote ambao utatusogeza tukafanana na Morocco, kwa sababu tayari Morocco alikuwa tayari na point 6.
Ambazo mpaka sasa hivi Tanzania nao tuna sita.
Tuna 6 tayari.
Embu niambie dakika 5 tu chuma Waziri Junior Shentembo anapokea pasi kutoka kwa Mudathir Yahya, dakika 5 goli na linadumu katika dakika 90 zote.
Naam.
Hebu niambie goli lilipoingia ilikuwa na wakati gani au ilikuwa na katika mazingira gani?
Kwanza nilikuwa na bashasha kubwa sana kutokana na ile partnership ambayo pasi zilipigwa na huyu bwana Mzanzibari huyu nani Mudathir Yahya.
Mudathir Yahya.
Hakuwa mchoyo. Yaani kwa kweli hakuwa mchoyo, na mimi nimempenda kwa kweli, hakuwa mchoyo kabisa. Ni mchezaji mzuri sana ambaye tuzidi kumwamini atatufikisha mbali sana wa Tanzania. Alitoa pasi safi kabisa na bwana mzee wa KMC nani anaitwa Waziri Junior, aka safi kabisa aka place pale, tukapata goli zuri kabisa la mapema kabisa ambalo hilo limedumu mwanzo mwisho mpaka dakika 90, na tena sio 90 tu, aliongeza nyongeza hizo 7 nzima.
Waziri Junior.
Watu wakaanza kusema hizi 7 tutakufa. Kwa kweli tulikuwa tulifanyiwa mashambulizi makubwa sana.
Moto kweli kweli.
Kwa kweli kipa naye tumpongeze.
Watanzania tumwamini golikipa, amefanya kazi nzuri sana.
Ali Salim.
Katoro kafanya kazi nzuri sana, kaokoa michomo kibao kiasi kwamba tungeruhusu hata magoli hata matatu manne tungeruhusu. Tumeshambuliwa sana, lakini nimewapenda wachezaji wa Taifa Stars. Walipokea pressure wakacheza nayo pressure. Hawakuwa wanyonge, wakiwa wakipata pasi wanawahi kwenda mbele kuharibia. Kwa hiyo ule mchezo na ile plani ambayo ya kocha wachezaji walipokea vizuri kwa mahaba, wakatufanya Watanzania tumeenjoy. Kwa kweli jana kwa mara ya kwanza takriban misimu miwili mitatu kwa kuona Watanzania wanakaa chini wanaangalia Taifa Stars ni jana.
Bana,
Watanzania wengi sana nilijaribu kupita kwa sababu mimi natumia usafiri wangu wa pikipiki. Nilitoka ambapo sehemu nilikuwa natizama pale Tabata Mawenzi, nikatoka nikaenda Kinyerezi kwa haraka sana kwa sababu mimi pikipiki yangu Kinyerezi, Tabata Kinyerezi ni yani dakika kadhaa tu 10 15. Nikawa naenda kwenye vile vibanda umiza vikubwa vile ambavyo najua pale Watanzania nitawakuta, watu wa mpira nitawakuta. Kweli nienda kila sehemu nikaona zimejaa humo njiani napita naona watu wamekaa kwenye TV.
umeenda kuhutubia tena huko.
Yaani hapana, nilikuwa naenda naangalia Watanzania, je, wanafuatilia hii game, wanafuatilia wachezaji wao wa Tanzania wanavyofanya huko kazi. Kwa kweli nimefurahi. Nikaenda hadi Mbezi. Yaani kile kipindi cha mapumziko, baada nikafika sehemu nikatulia. Baada ya mapumziko tu nikatoka Kinyerezi mpaka Mbezi. Kafika huko Mbezi juu, huko Mbezi ya Magufuli, nikaona watu wamejaa wanaangalia, wanasifia kabisa wachezaji wanajituma, wanapambana.
Bwana. Kwa jana ulikuwa kama mwenyekiti unazungukia Taifa
Yaani kwa kweli jana kazi niliyoifanya kama Watanzania wenzangu wangeiona wangeshangaa sana. Kwa kweli nilikuwa na hamasa kubwa sana kuiona timu ya taifa inavyopambana, inavyoonyesha kuna kitu gani inahitaji. Kwa kweli jana tumecheza vizuri, tumeshambuliwa sana, lakini makosa madogo dogo ambayo tulikuwa tunayafanya, lakini nadhani mwalimu atayafanyia kazi. Mechi ijayo tutakayokuja kucheza mechi ijayo nadhani tutakuwa fiti zaidi. Wachezaji wamejitahidi, wameonyesha kabisa kwamba hawana uoga. Wanapambana, wanapambana. Yaani kama wanavyocheza kwenye ligi na wameenda kucheza vizuri. Jana kwa kweli ni furahi sana.